Halmashauri Kuu ya ACT-Wazalendo iliyoketi jana tarehe 4 Septemba katika hoteli ya Protea Dar es Salaam, pamoja na mambo mengine, iliazimia juu ya masuala mbalimbali ya chama na ya kitaifa. Masuala hayo yaliyoazimiwa ni kama ifuatavyo. Moja, Halmashauri Kuu iliazimia ofisi ya makao makuu ya chama. Ilipokea taarifa ya ujenzi wa ofisi ya makao makuu ya chama kwa upande wa bara na Zanzibar. Halmashauri Kuu imepongeza hatua iliyofikiwa ya sasa ya kupatikana kwa ofisi ya chama, lakini pia ofisi ya wasemaji wa kisekta iliyopo Oysterbay Dar es Salaam na ofisi ya makao makuu iliyopo Magomeni Dar es Salaam. Ofisi hiyo ya makao makuu ya Magomeni Dar es Salaam imepewa jina la Maalim Seif Sharif Hamad ili kumuenzi aliyekuwa mwenyekiti wetu wa chama ndugu Seif Sharif Hamad. Kitengo cha kusimamia uwajibikaji wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Government Oversight Unit. Kitengo hicho kitakuwa na majukumu ya kufuatilia kwa karibu uwajibikaji wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na kutoa sera mbadala. Lakini pia Halmashauri Kuu imeshauri Secretariat ya chama kupitisha miongozo ya wamachinga. Mtakumbuka tuliandaa sera za wamachinga ili kuhakikisha kwamba pale tutakapochukua serikali ama kwa sasa kuishauri serikali ili sera hizo ziweze kutumika kwa wamachinga ama wafanyabiashara wale wa barabarani. Halmashauri Kuu imeagiza sekretarieti kupanga na kuzindua sera hizo mapema iwezekanavyo. Halmashauri Kuu ya chama kufuatia mapendekezo yaliyowasilishwa na mwenyekiti wa chama taifa ndugu Juma Duni Haji imeidhinisha uteuzi ufuatao. Wajumbe wa Halmashauri Kuu: ndugu Ali Abdalla Saleh Alberto, ndugu Mkunga Amadi Sadala, ndugu Selemani Bungara almaarufu kama Bwege, ndugu Nyangaki Shilungushela, ndugu Rehema Hamisi Haji, ndugu Pendo Dominiki Manyanya. Hao ni wajumbe wa Halmashauri Kuu. Uteuzi umefanywa na mwenyekiti wa chama kwa mujibu wa katiba yetu ya chama. Lakini pia uteuzi mwingine ni wajumbe wa kamati ya maadili. Halmashauri Kuu ya chama imemteua ndugu Usi Hamisi Haji kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili, lakini pia ndugu Juma Hamisi Juma kuwa mjumbe wa kamati hiyo ya maadili. Katika teuzi hiyo pia ameidhinishwa naibu katibu wa ngome ya vijana Zanzibar ndugu Mohamed Hamisi Busara.